Nairobi. Jaji wa Mahakama Kuu Anthony Mrima, hata hivyo, alisema polisi wako huru kuingia makao hayo wakati wa kufanya uchunguzi au wakati wanaitwa kurejesha sheria na utulivu katika ofisi hizo. Roger Muriuki na taarifa zaidi.
Jaji wa Mahakama Kuu Anthony Mrima aliagiza kuwa rais wa chama cha wanasheria nchini LSK Nelson Havi, makamu wake na wanachama wa baraza la chama cha wanasheria wa Kenya hawatazuiliwa kuingia katika ofisi za LSK zilizoko mtaani Lavington. Aliongeza kuwa mkuu wa kituo cha polisi cha Kabete Francis Muthui na naibu OCS katika kituo cha polisi cha Muthangari Benson Wambua wanaweza kuingia makao hayo kwa kufanya uchunguzi pekee na wala sio kuwazuia kuendelea na shughuli zao za kawaida. Haya yanajiri baada ya chama cha wanasheria cha Kenya kikiongozwa na mwenyekiti Havi kilipowashtaki Inspekta Jenerali wa polisi OCPD wa Kabete na naibu wa OCS katika kituo cha polisi cha Muthangari kwa kuvunja sheria na kuharibu mali hivi majuzi katika ofisi zao. Havi alitaka wakuu hao wa polisi Muthui na Wambua wawajibike kibinafsi kwa uharibifu wa mali na kuwadhuru mawakili wakati wa uvamizi huo wiki 2 zilizopita. Havi alisema kuwa makao ya chama cha wanasheria yalivamiwa na maafisa wa polisi 50 waliokuwa na silaha na pia wahuni 20 waliokuwa wamejihami. Havi aliongeza kuwa lengo lao lilikuwa kuficha na kuharibu hati ambazo zingeangazia pesa zilizotolewa na wanachama wa chama hicho, huku akisema kuwa polisi wamekuwa na mazoea ya kuvamia ofisi hizo na kusababisha hali ya sintofahamu kila mara, ilhali jukumu lao kuu ni kuimarisha usalama. Roger Muriuki, Look Up TV.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya